Mimi naitwa Prophet Dr. Elisha Muliri, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Kinondoni Studio. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ebenezer Gospel Church hapa Tanzania, na ninatuma kongole zangu kwa appreciation zangu kwa mke wangu Maggie Muliri ambaye amekuwa shujaa tena ameshikana na mimi bega kwa bega kwa hii kazi ambayo haijakuwa kazi rahisi ama nyepesi. Amekuwa na mimi kunifariji, kunitia nguvu na kunitia moyo. Hata wakati nasikia mwili unachoka, ananiambia jipe moyo, we shall make it. I appreciate. God bless you very much, Mama Maggie. Na sasa kanisa langu la Ebenezer, watoto wangu wa Ebenezer, baraza la wazee wa kanisa na kanisa langu nzima, watu ambao wanahakikisha kwamba baba yetu anaenda mbele, wanahakikisha kwamba baba yetu anafaulu katika kazi anayoifanya, wanarahisisha mambo yawe mepesi. Watu wa ajabu sana. Mungu awabariki sana kwa jinsi ambavyo munashikamana pamoja na mimi. Na tena appreciation zingine naweza rudisha kwa baba yangu wa kiroho ambaye anihubiri nikaokoka. Maana mimi ushuhuda wangu, mimi sikuwa jambazi, sikuwa mwizi, sikuenda bar, sikuenda klabu, sijawahi ua hata kuku, sijawahi chinja. Hata bata wala bata mjinga, sijawahi fanya ua kitu kama hicho. Yaani mimi sina ushuhuda ya mambo ya ajabu ajabu tena nilikuwa hivi nikaokoka. Hapana. Mimi niliokolewa ningali mdogo na miaka 11, nikaanza ubiri na kutabiri na miaka 12. So kwa hivyo nilikuwa vya dunia mimi vilikuwa haviko ndani yangu kwamba nimekuwa mwenye dhambi sana. Hiyo sina ushuhuda hiyo. Ndugu zetu wengine walifanya dhambi nyingi sana, na mimi Mungu hakuniruhusu niwe katika hayo. Aliniokoa kabla ningali mbichi na akanifanya nimtumikie. Na appreciation yangu ya mwisho ni kushukuru Ebenezer TV ambayo imekuwa kipaumbele kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, wakijitoa kufikishia watu neno la Mungu. God bless Ebenezer TV. Live long to prosper.